Asubuhi katika mahakama ya Milimani, mfanyabiashara aliyetangaza nia ya kuwania urais Jimmy Wanjigi akafikishwa mahakamani kujibu mashtaka 6 yanayohusiana na kipande cha ardhi kilichoko mtaani Westlands jijini Nairobi kufuatia kukamatwa kwake Jumanne. Hakimu ambaye Wanjigi alipaswa kufika mbele yake kujibu mashtaka hakuwa na habari kwamba mahakama kuu tayari ilikuwa ishatoa maagizo kwa idara ya upelelezi DCI kutomkamata Wanjigi au mkewe.
We note that, say for the seventh accused, whom the IO indicates they confronted yesterday with the purpose of arresting and availing him in court, all the other accused persons may not be aware that they were required to appear in court today.
Hakimu mkuu mwandamizi Bernard Ochoi akaahirisha kujibu mashtaka kwa Wanjigi hadi kesi aliyowasilisha dhidi ya DCI itakaposikilizwa na kuamuliwa tarehe 9 mwezi ujao. Alisema upande wa mashtaka ulikiri kwamba Wanjigi alikuwa amepata maagizo ya mahakama kuu kuzuia kukamatwa kwake.
They were not bonded to appear in court at any particular time. I will therefore not issue warrants of arrest for the said accused persons, but I will issue summons for them to appear in court.
Ochoi pia aliagiza washtakiwa wenza kwenye kesi hiyo isipokuwa mkewe Wanjigi wafike mahakamani kwa kikao cha kutajwa kwa kesi hiyo mnamo tarehe 24 mwezi huu. Baada ya kuachiliwa kwake, Wanjigi alielekezea lawama kwa masaibu yake kwa kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga, akisema msimamo wake wa kisiasa haukupokelewa vyema na chama cha Raila.
Azimio la Umoja ni azimio la nini?
Usaliti.
Usaliti. Let's start there. I am proposing to continue the ideals of ODM, those that were espoused and you saw in 2017 up until today. That is where we have a difference.
Bentro Njue, Darubini.